Wa baad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Maridhiano ya Amani Tanzania Sheikh Salim Khadim kutoka Dar es Salaam, mashekh wahudhuria, majirani wenzetu, kaka zetu, wazee wetu ambao nyote mmeshirikiana nasi kwa vizuri sana kwa hali na mali katika msiba huu, na ndicho kilichotusababishia sie kupunguza huzuni tuliokuwa nayo kubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, shukrani maalum zako. Baada ya kutokea hichi kifo, ulikuwa huko Zanzibar, ulikuwa huko Simiyu, pale pale ukaleta taarifa kwa masikitiko, na uliahidi ukifika tu utakuja, na umefika, umekuja. Tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri, akuzidishie siha na afya na akufanikishie kila lilokuwa jema katika kazi zako. Ndugu Waislamu, ndugu zangu, majirani zangu, wapenzi wa Jabir, tunakushukuruni sana. Tunashukuru zile nchi 8 zilizonipigia simu ambao wamesalia sala ya ghaibu: Tehran, Qatar, Mombasa, England, Oman, Kuwait, kuna nchi mbili nisahau, lakini Ireland, ambao wao wamesalia sala ghaibu, na masikitiko makubwa sana katika kifo hichi. Lakini pia nashukuru tena tarika zote zilizohudhuria leo toka mchana mpaka magharibi, na wakasoma dhikri kwangu pale kwa kumwombea Jabir. Haikuwa hiyo tu, na wakachangia, na wamerudi baada ya magharibi, kwa sababu wametoka mashamba Tumbatu, wapi Matemwe, Kidoti, zile jumla tarika mtanisame sizitaja zote, lakini zimehudhuria na zimejitaka tena kwamba wanataka waendelee na kisomo. Vile vile vyuo vya amani, Ustadh Idi, na vyuo ambavyo vimesoma hitma jana na leo, pamoja na skuli ya Sheikh Said wanaendelea na hitma na kesho na hitma, licha ya kuwa msikiti ule wa nani upo. Vile vile katika sala hizi zilizosaliwa, Jidda nimesaliwa, nimepigwa simu, wamesaliwa katika nchi ambazo nimesahau, pamoja na viongozi, baadhi ya mawaziri wa nchi za nje walionipigia simu, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Lakini salamu za kipekee namshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, alinipigia mapema sana simu na katoa mwongozo mzuri, na kwa masikitiko makubwa naye pia alikuwa katika harakati ambazo zimemzuia, lakini katufariji na tumepungukiwa na huzuni, ikiwemo na makamu wa pili wa Zanzibar. Hawa vile vile nawashukuru sana. Nawataja viongozi kwa sababu wamechukua effort maalum kama aliyochukua makamu wa kwanza. Licha ya nyote mmechukua effort ya hali ya juu pamoja na walimu mbalimbali. Na kwa taarifa nyingine tu kwamba kesho nchini Kuwait wamesema wanasoma hitma baada ya kusalia ghaibu, na pia salamu zitafika siku mitandao mingi. Tunashukuru sana. Kuna kamati moja mashehe pale Kuwait ndio